Mtu akitaka kukufuta kazi na hakuoni na makosa, itabidi akutafutie makosa. Na akikutafutia makosa, apate kweli haupatikani jue ni mzuri. Unajua kuna tu watu wale wanakuanga na neema, hata wakitafutiwa makosa hautapatikana na makosa. So akishaona haupatikani na makosa, na kwa mfano unaishi kwake, au kwake ama hata kwa kampuni yake, unajua venye atakuambia? Atajifanya mzuri sana. Ati Muhatsi, nataka nikupe off ya wiki 2 uende uone wazazi. Hivyo ndio atakuambia. Juu honestly speaking, hakuoni na makosa, haujakosa, na anataka kukufuta kwa sababu ya sababu zake. Atakwambia nataka nikupe off ya wiki 2 uende usalimie wazazi. Na kusema ukweli, kwa kawaida hiyo off hajawahi kukupea, hiyo leave hajawahi kukupea. Alafu wewe utajifanya hapo mjinga ati unafurahia. Ati he, bosi yangu ni mzuri, amenipea off, ninaenda nyumbani kuona wazazi. Kumbavu. Yaani hivyo ndio unapoteza job na una celebrate. Ati bosi yako ni mzuri, amekupea off na unapoteza job. They will never tell you ati tumekufuta kazi. Hawatawahi kuambia. Haswa kama una makosa, hawatawahi kuambia. Atakuambia enda uone wazazi wiki moja. Kama uko na mtoto atajifanya ni mzuri, anacare kwa huyo mtoto. She really cares about your kid. Ati enda uone mtoto wako wiki 2, mubond, mucreate bond na yeye alafu utarudi. Wewe, hivyo ndio umepoteza hiyo kazi. Siku ya kurudi ikifika, ukimpigia simu, saa ingine hatashika. Saa ingine atashika akuambie, ngoja ngoja kidogo, kuna mambo ninamalizia malizia, alafu utarudi. Mambo gani? Changamka, anza kutafuta job ingine. Ulifutwa kazi 2 weeks ago na hukujua. Ukafikiria bosi yangu ni mzuri. Bosi yako ni mzuri wapi? Kunanga bosi mzuri. We,